Where these celebrations have been conducted over the decades. And now we are being joined by Francis Ontuoma. Francis, what is the situation at Kamukunji? Are there any leaders present? Is there anything that seems like is going to happen at the Kamukunji grounds?
Well, Grace, we are standing live here from Kamukunji grounds, and there is an expectant atmosphere here after Raila Odinga made a commitment that he could be coming here today. And therefore, in my interaction with some of the residents here, they are eager and really waiting to see the head of state, Raila Odinga come to these grounds. And therefore, at this point, we've seen a lot of surveillance here, security surveillance. We've had police officers making rounds around here, of course, trying to interact with the locals here to understand the climate that is around this place. Earlier on, we've seen an aircraft, actually not one, but two, trying to make rounds around this field. And it's only in the spirit of surveillance, trying to understand what is happening here. We've seen pockets of crowds here building here. I'm standing close to one of the pockets of crowds that have been building here. As you can see, these are residents of Shauri Moyo. They are all here, camping here. They are saying they are not sure whether Raila will be making his way to these grounds, but all the same, they are here expectant, trying to air their concerns, their views, and all this they are saying is they are hoping that he could be making his way here. But at this point, I must say there's no really strong indication whether he's coming or not. We cannot really fully say that he's coming or not because we've been trying to speak to some of the insiders or some of the people close to the former prime minister, and we haven't really gotten a clear indication on whether he's coming over to these grounds. But as you've seen, crowds are here, building up in numbers, just trying to wait for that moment and see whether he'll be making his way here. So a lot of interesting things are happening here at the Kamukunji grounds, the legendary grounds. And okay, these are some of the crowds that you're seeing here. They are chanting, they are making chants here. And in the background, we've had the police officers, of course, also making rounds here, trying to ensure that there is peace and security around this place. Let me just have a feel of, now that I'm with these people, let me just have a feel of what is happening here by speaking to a few people here. And there's a gentleman here who's been really wanting to speak to me. Karibu sana katika KTN na tunashukuru kwa kuzungumza nasi. Tueleze shughuli ni gani imewaleta hapa hii leo?
Shughuli ya kwanza, mi kwa majina naitwa Sound Power Ubumsese, chairman wa vijana Kamukunji Pumwani Ward. Na leo tunajuaga, si hata leo, wale wajui labda majenzi wa sai maalfa ndo wajui. Hii mkutano imekuwaga baada ya kila miezi 7, inakuwaga tarehe 7 mwezi wa 7 inakuwaga mkutano. Na hii mkutano vilikuwa tunajuaga enzi kuanzia kitambo, ilikuwa ni ile enzi ya chama moja ilikuwa inatawala hapa Kenya. Ndio ikakuwa kuna vikosi zilijitoa kama kina Jaramogi Odinga, wakajieka kando, wakaamua kufomu chama yao. Ndio maana sasa kitu inaitwa Saba Saba ikakuja. Ndio maana jana tulisikia mzee ambaye alisema former Prime Minister Raila Amolo Odinga aka Baba, jana saa 1 alisema Saba Saba bado haijaifika venye inafaa ikue bado, kumaanisha bado hii Saba Saba itazidi kikuku. Kwa hivyo sasa una siku kama leo hii Saba Saba leo haikuwa ati maandamano ya majenzi ile kawaida venye watu wanaendaga ya majenzi nini, haikukuwa yao. Ndio maana ulisikia
Kwa hivyo sababu mahususi ambayo imekuleta mahali hapa ni gani hii leo?
mimi Moses ambaye imenileta hapa katika hii uga wa Kamukunji ground ni ambaye leo Raila Prime Minister wetu former anakuja hapa na siku mingi hatujamuona, na yeye ndiye amekuwa anatupigania sisi kama wanyonge wakaaji wa chini, yeye ndiye amekuwa anatufaitia. Na saa hii tunaona venye serikali inaendeshwa kweli, watu wengi wafurahi na hii safina venye inaendeshwa, wafurahi na hii safina.
Mabadiliko ndio mnataka.
Mabadiliko ndio vijana wanataka.
Asante sana, asante sana. I can sample another view here. Tueleze ni nini, ni kipi kikuu ambacho kimekuleta mahali hapa? And as we were speaking, you saw there is an aircraft that has just gone above our heads. Of course, all in the spirit of the surveillance that I was speaking about earlier on. Tueleze jina lako na ni kwa nini umejileta hapa katika viwanja vya Kamukunji. Nakushikia mic.
Mimi ni Lucas, nimetoka Mathare. Saba Saba ni kama kawa. Leo nimekuja hapa Kamukunji nisikie baba ameachia kutetea wananchi, anatetea Ruto. Saba Saba ilikuwa maandamano ya majenzi. Saba Saba ilikuwa maandamano ya kama kawa ya serikali. Sisi kama vijana tunaambiwa ati siku zetu ni ya kesho.
Ati tutapata kazi kesho, na ingawaje Ruto amechukua wazee wote ndio wanakula hii serikali. Na mimi naambia William, bwana president, wajensia wakwenda kuandamana, uchukue wazee uweke kwa serikali. Majensi wanataka vijana wafanye kazi. Na bwana rais, mkiwa na Prime Minister Raila Odinga, ground is too hot for William Ruto. Masangwenya wenye nakula pesa ya William Ruto, waambie rais ukweli. Saa hii kama ni maandamano, leo haikukuwa maandamano, lakini Ruto ameweka askari kila mahali, ameweka tension kwa Kenya. Na Murkomen, ndugu yangu, huyu ndio Murkomen ambaye alikuwa analia pale Bomas siku ya BBI akilia, na venye wameweka tension kwa ulimwengu yote, kila kona ya Kenya iko police kila mahali. Hata tulikuwa tunaenda maandamano na tunanunua vitu kwa barabara, lakini saa hii bwana, one term is real and wakicheza itakuwa half term.
Asante, asante. Haya, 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 haya. Let's listen to one more here. Let's listen to one more. Asante sana. Asante, asante. Naomba tusikizane kidogo. Haya, ndugu, pia tunakaribisha KTN. Kwa kifupi tu, tumefika hapa na tukiangalia hatuoni kidogo kidogo, ndugu zangu, hatuoni kama kuna maandalizi yoyote hapa ya mkutano. Ni nini kinaendelea? Bado mnamtarajia kuwa Raila atafika hapa?
Mimi naitwa Daniel Chalo Kaloki na nimekuwa kwa maandamano ya Saba Saba kutoka enzi za Moi, na venye maandamano ya leo imekuwa tofauti kabisa, sababu mpaka raia wanazuiwa kuja kwa kiwanja. Na pia nikiongea ninasema uchumi wetu wa Kenya umeharibika kabisa, na uchumi venye umeharibika, ile kitu ningeomba president wetu akae chini afikirie, arudishe finance bill mahali Uhuru alikuwa ameiwacha kwa 8% na ateremushe vitu, unga na kila kitu chote kiko juu, ateremushe. Na mambo ya masomo ateremushe.
Asante. Asante sana. Asante sana. I think at this point, I just want to give you a feel of how the Kamukunji grounds look like at this point. If we can be able to show you the pictures, it's been sort of barricaded. As you can see, there are constructions that are looming here. So it's been sealed off from the public. And as you can see, there are nothing really much to indicate that there will be a political rally here, because the fields, there's no podium. We haven't seen any security detail in terms of the personalities that we expect here. And therefore, we just had an explosion here. A tear gas has just been lobbed to this field. Grace, if you can still hear me, the tear gas has been lobbed to the Kamukunji grounds, and that tells you that police now wants to discourage assembly around this location. Those are the pictures that we are showing you. A tear gas has just been lobbed in like 200 meters from where we are standing. So wait, wait, wait. Let's have some order. Tukue na mkutano. Kidogo, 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 kidogo. Sawa, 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 sawa. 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 Sawa, sawa. Tunakuja hapo. Tunakuja. Grace, if we're still on air, we are still relaying pictures for you, showing you the kind of situation we are witnessing at the Kamukunji grounds. Nothing much is really happening in terms of preparation for any personality coming, but these people are still expectant. Just above our heads has gone an aircraft. There's an aircraft that has just passed above our heads, and that shows you the surveillance that is going on here. Let me return it back to you, Grace, so that we, until...
We are going to be heading back to Francis in just a while, and also to find out if there is any leader who is going to be making their way to the Kamukunji grounds. We now want to head over to Kakamega.